Kwanza ni kuwa serikali imeanzisha msafara wa magari yanayopelekea chakula ama msaada wa dharura wa chakula cha thamani ya shilingi milioni 100 kusaidia takriban familia 20,000 katika kaunti ya Marsabit. Hali ya ukame inayoshuhudiwa humo nchini imeathiri zaidi ya kaunti 23 zilizoko kwenye maeneo kame, huku kaunti ya Marsabit ikiwa na zaidi ya watu 250,000 wanaohitaji chakula cha msaada. Hii hapa ni taarifa kamili na Ruth Wamboi.
Zaidi ya watu milioni 3.1 wanakabiliwa na baa la njaa nchini Kenya, hali ambayo imetatizwa zaidi na kukosekana kwa mvua katika misimu mitatu. Kaunti ya Marsabit ni miongoni mwa kaunti 23 zilizoathirika na hali hiyo.
If we cannot keep our children in school in this our region, you can imagine the inequity that we are actually nurturing in this country. Therefore, in those counties when I visit, I've realized children stay in school because there's a feeding program.
Akiongea baada ya kuanzisha msafara wa malori yaliyokuwa yamebeba chakula cha kuelekea katika eneo la kaskazini mwa nchi, waziri wa masuala ya jinsia Profesa Margaret Kobia alisema kuwa mikakati endelevu ya muda mrefu imewekwa ili kukabiliana na hali hiyo ya ukame.
I've come to know that areas in Nyandarua, Ndaragwa, so even when we are saying 23 is a bit of understatement. This drought is dire and we need really to spend a lot of time.
Haya yanajiri huku wadau katika sekta ya kibinafsi chini ya kampeni ya Pamoja Tuungane wakitoa wito wa ushirikiano ili kuwasaidia wale walio na mahitaji makubwa na mipango ya muda mrefu ya kukabiliana na baa la njaa humu nchini.
To think about more sustainable interventions. And some of these interventions including addressing food security, water supply, improved sanitation, hygiene and nutrition awareness.
To be more prepared and more prepared for things like this to happen. This is not the first time we have a drought in Kenya. It's not the first time people are dying, animals are dying in Kenya. So we need to be more prepared. And I think as corporates, and I don't this time look at government because government has many, many demands on their taxpayers' money.
Mnamo mwezi Februari mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta alitoa chakula cha dharura cha msaada cha thamani ya shilingi milioni 2.8 kwa Wakenya ili kuwakinga kutokana na makali ya mara kwa mara ya ukame. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini.
Na kwingineko, mtazamaji, ni kwa kituo cha shirika la IGAD cha kubashiri kuhusu hali ya anga kimeonya kwamba eneo la Mashariki ya Afrika kinakabiliwa ama linakabiliwa na msimu mwingine wa kukosa mvua ya kutosha. Katibu mkuu wa IGAD Dr. Workneh Gebeyehu alisema kuwa kutokana na ukosefu wa mvua, nchi za Ethiopia, Kenya na Somalia zinakabiliwa na kiangazi cha muda mrefu.
Wanasayansi wa masuala ya hali ya anga wameonya kwamba huenda kusiwe na mvua ya kutosha katika msimu ulioko wa mvua ya masika. Wanasema kuwa hali hiyo inatokana na kiwango cha chini cha shinikizo kwenye sehemu ya kusini na kiwango cha juu cha shinikizo kwenye sehemu ya kaskazini, hali ambayo imechelewesha mkondo wa upepo kuelekea upande wa kaskazini na kuanzishwa kwa eneo la kuwezesha mvua kunyesha.
Already 15.5 to 16 million of our sisters and brothers are in need of immediate food assistance due to this drought. This is 6 to 6.5 million in Ethiopia, 3.5 million in Kenya, and 6 million in Somalia.
Mkurugenzi mkuu wa IGAD Daktari Workneh Gebeyehu anaonya kwamba huenda kukatokea janga kutokana na kiangazi cha muda mrefu.
Has also led to serve severe shortage in water and pasture, leading to reduced food production, significant losses in livestock and wildlife, as well as raise a resource-based conflict in the region. So we are appealing to the international community, we are appealing to all the partners that this region is also in acute drought that may cause a disaster.
Alisema kwamba jopo kuhusu kuwepo kwa chakula cha kutosha na lishe linaloongozwa kwa pamoja na IGAD na shirika la FAO linakadiria kuwa zaidi ya watu milioni 29 wanakabiliwa na viwango vya juu vya ukosefu wa chakula cha kutosha kote katika eneo la IGAD, huku akitoa wito wa usaidizi kutoka kwa jamii ya kimataifa.